Shirikisho la soka nchini Guinea limeiambia misheni ya shirikisho la soka Afrika kwamba itatimiza ratiba ya kuandaa fainali za mataifa ya Afrika ya mwaka 2025. CAF imetuma timu katika taifa hilo masikini na lenye hali tete la Afrika Magharibi ili kutathmini maendeleo yake ya kuandaa michuano hiyo.
Nous ne sommes pas venus pour retirer.
Hatukuja hapa kuchukua mpangilio wa hafla hii kutoka Guinea. Tulikuja hapa kuona kama Guinea ina lolote la kusema ili CAF iamini kwamba wanaweza kuandaa AFCON 2025.
La CAF.
Kanali Mamady Doumbouya, ambaye alijiteua mwenyewe rais baada ya kuchukua mamlaka katika mapinduzi ya Septemba mwaka 2021, alikutana na wachunguzi wa shirikisho hilo na kuahidi kutilia mkazo maandalizi ya michuano hiyo.
Le défi qui nous attend aujourd'hui à partir.
Changamoto ambayo tunakabiliana nao sasa, kwa vile mradi huu unafanywa kuwa kipaumbele cha taifa, ni kwamba rasilimali zote za nchi zinapatikana ili kutusaidia kukabiliana na changamoto hiyo na kufanikiwa.
Timu ya CAF iliweka uwezekano wa kuahirisha fainali za mataifa ya Afrika mwaka 2025 hadi mwaka 2026 au 2027.
Le président de la transition, le colonel Mamady Doumbouya.
Rais wa mpito Kanali Mamady aliweka vipaumbele vyake leo kwa kusema kwamba ikiwa kuna jambo moja tu atafanikisha katika kipindi hiki cha mpito, litakuwa shirika la hafla hii, Kombe la Mataifa ya Afrika 2025. Akisimamia hilo, mabadiliko yatakuwa yamefanikiwa. Natamani sana kufikisha ujumbe huu kwa wajumbe wa CAF, yaani Shirikisho la Afrika, ambao wapo hapa leo. Lazima nikiri kwamba kumekuwa na ucheleweshwaji, lakini kwa sababu tumekuwa katika mchakato wa mabadiliko katika kipindi cha miezi 8 iliyopita.
Kuandaa tukio kubwa la kimichezo barani Afrika ni changamoto kubwa kwa Guinea ambayo inakabiliwa na ukosefu wa miundombinu ya michezo na usafiri. Nchi hiyo pia ina historia ndefu ya misukosuko ya kisiasa. Mapinduzi ya mwaka jana yalishuhudiwa kuondolewa madarakani kwa Rais Alpha Conde baada ya maandamano ya umwagaji damu juu ya azma yake ya kuwania muhula wa tatu madarakani. Unyakuzi huo umezua msuguano kati ya muungano wenye ushawishi mkubwa wa Afrika Magharibi, ECOWAS, ambao umekuwa ukishinikiza kurejea mapema kwa utawala wa kiraia. Katika mkesha wa ziara ya CAF, Doumbouya alitoa agizo kutangaza mashindano ya mwaka 2025 kuwa suala la maslahi ya kitaifa na la kipaumbele. Matumizi yote kwa ajili ya mahitaji ya shirika yatashughulikiwa kwa dharura na taratibu zitafuatiliwa ili kutenga ardhi itakayohitajika kwa mashindano. Mnamo Machi, Doumbouya alitaja kamati mpya ya maandalizi baada ya mmoja wa wanachama wake kutilia shaka hadharani kama ingewezekana kuandaa mashindano hayo mnamo mwaka 2025. Ujumbe wa CAF unaonekana kutiwa moyo na ziara hiyo.
La Guinée vous accueille aujourd'hui.
Guinea inawakaribisha nyote leo na inawaomba mtusikilize, kuelewa na kuamini kwamba sasa tunaweza kuandaa AFCON, kombe la mataifa ya Afrika. Awali Guinea ilikuwa imeratibiwa kuandaa jukwaa la fainali za mataifa ya Afrika mwaka 2023, lakini hii ilirudishwa nyuma kwa miaka 2 wakati orodha ya mataifa yanayoandaa ilibadilishwa mwaka 2018. Hafla ya mwaka 2023 itaandaliwa na Ivory Coast. Asia Gamba, Mwanzo TV.